Nafasi, tumpe mwalimu uwanja aonyeshe kile ambacho sisi. Kocha ni mmoja tu. Kuna watu wana makocha zaidi ya 8. Kuna wastaafu ni makocha wanao kupigana mpaka na marefa, lakini hapa mwalimu ni mmoja tu, anasimama Fadlu, anatoa maneno yake, anafanya hivi, shughuli imeisha. Yes.
Bwana, ukiangalia namna ambavyo pia mnacheza msimu huu, unaiona Simba SC ikiwa kwenye nafasi ya kupigania ubingwa?
Uliza maswali alafu. Of course tunataka kurudi kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, na ndiyo tamanio letu kubwa sisi kama wana Simba, lakini kwa sasa hatutaki kumshindikiza mwalimu, tunataka kitu fulani, japokuwa tunajua kwamba msimu huu tunataka tutimize malengo yetu. Msimu huu lazima niolewe kaka, kwa Simba hii ya Fadlu. Ndoa ipo, ndoa ipo. Sasa unafikiri Simba ingii nusu finali kombe la shirikisho kwa Simba hii?
Ulisema mpaka ubingwa lakini.
Hii si?
Ulisema ubingwa?
Wa kombe la shirikisho, si ndio naenda kuolewa? Wewe ukiangalia Simba hii, Simba haina kaukankuvae kaka. Hii haina uniform. Hii anatoka ubaya anaingia ubwela. Simba ya vijana sio ya wastaafu. Sijui umenielewa? Hapa hatujaloga.
Hapa bado?
Hatujaloga. Si ndio wapo nyuma mwiko. Wameloga na wakafungwa. Si mechi na Azam wakapewa balcony. Wewe hujui? Si ndio maana Azam wajanja. Hapa sisi na huu uwanja ni wa kwetu. Kuanzia leo uwanja huu unaitwa Simba Arena. Upi? Hawa wameshindwa tu kunyosha maelezo kwamba uwanja ni wa Simba.
Kwa mna viwili, Mo Arena na
Huu sasa ndo wa kwetu wa mechi. Kila mtu ana uwanja wake. Wale wachawi wamechagua kwa wachawi wenzao, sisi hapa ndo nyumbani.
Bwana K, ni kama vile zile ruti za TFF kwenye kesi zinalipa hivi. Awesu ameingia kambani tena.
Yes, of course ameingia kamani. Usiseme tu Awesu, sema Captain Nucho.
Captain
Yes, Captain Nucho. Yes, hakuna mtu mwenye rasta ambaye hajui mpira kaka.
Rasta inapepea.
Mimi mwenyewe nilikuwa na balaa kipindi hicho. Mimi mshambuliaji? Sio Mukwala. Mimi nilikuwa na jina la hatari wewe. Mimi nilikuwa Jobe. Jobe alikuwa ni mchezaji.
Kai, ningependa kuzungumzia uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja, hasa Valentin Nouma. Valentin Nouma ni miongoni mwa wachezaji ambao mwanzoni watu wengi walikuwa wanawabeza kwamba kiwango chake ni cha kawaida, lakini leo tumeona kiwango chake kimekuwa bora sana. Unamzungumziaje?
Sasa kaka, fuko la Mohamed Dewji liko wazi. Fuko la tajiri liko wazi. Sisi hatujasajili wastaafu. Hatujasajili wachezaji ambao uwanjani wakija wanalala. Mechi inaendelea mtu amelala.
Nani analala?
Mstaafu.
Uyupi?
Hujamuona kwamba kalala?
Kwa kuna watu walilala mechi hii
Kimoja chali wamelala na usingizi.
ile Mashujaa.
Mimi sijui. Mimi sijui, ila kuna wastaafu, kuna timu imesajili wastaafu.
Wanasinzia.
Nisikize nikwambie. Valentino, sio Valentino, usiseme Valentino, sema Valente Noma. Umenielewa? Jina lake tu lenyewe ni Noma. Balaa zito, hatari ya kuotea mbali, mtu na nusu. Sijui unanielewa vizuri. Yule anapanda na shuka, yule sio kishandu.
Shando yupoje?
Kuna mtu ana miguu kama mbuni.
Nani?
Hiyo kuna watu Kuna mchezaji ni kishandu huyo.
Nani? Nani?
Kama unajua vishandu? Wale madereva bodaboda wale ambao hawaelewi. Wale ndio wanaitwa vishandu.
Yupo huyo kwenye ligi kuu
Yupo kwenye ligi kuu. Yaani wewe mchezaji nakwambia ni mbuni. Kwanza paja hujui liko wapi wala mguu hujui uko wapi. Ni mtu ameumbwa tu ameenda paa kama mstimu. Umenielewa vizuri? Ndio anamsifu, ana mbio, ana mbio, ana mbio. Ikawaje sasa? Valentin Nouma anakupa kila ambacho unahitaji. Umenielewa vizuri? Leo amefanya balaa zito na ile ni nusu tu. Yaani ni chembe chembe.
ya ubora wake,
Chembe chembe bado hajafika kwenye ubora. Chembe chembe za ubora wa Valentin Nouma.
pia ni chembe chembe.
Mtu wa maana kabisa. Amefanya balaa zito. Mohamed Shabalala mwenyewe anasema Ndio maana ya ubaya ubwela.
Kazi ipo,
Aneta kwa moto anaoingia moto akotea mbali.
ubaya upo nje, ubora upo ndani.
Unafahamu masiala nini? Vijana wadogo.
Mnaongoza ligi kweli sasa hivi.
Mtu mzima ni Mzamiru Yasini. Sisi hatujali kuongoza ligi, vitu vidogo hivyo.
Na walikuwa wanasema kuna waliosema wakikaa pale hawashuki.
Wachawi hao.
Mimi sijui, lakini
Hao ni wachawi FC.
ni wapi?
Wazee wa ndumba, ndumba ndumbulele. Nenda kaangalia kwenye CCTV kamera za Azam. Kuna watu wamefumwa wanaloga.
Kai, najua wewe ni shabiki mzuri wa Simba Sports Club na unawajua wachezaji wako vizuri. Je, ukiangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hadi dirisha dogo hapa, kuna mchezaji wa Simba Sports Club ambaye unahisi hata wafaa kwa awamu ijao au msimu ujao?
Nafikiri hakuna, labda tuongeze nguvu kwa sababu safari hii tumepanga ubaya ubwela.
Elia Mpanzu ni wa kwetu eh. Atacheza kwenye mechi za atacheza kwenye mechi, yes, kwenye mechi za kimataifa atacheza, watu wataweza kumuona Elia Mpanzu, winga Elia Mpanzu, winga Kibu Dennis Prosper.
Na Disemba hivi tarehe 15 naanza. Huku na mtoto wa maajabu.
Wewe.
Hatari sana.
Kibu Dennis jana watu walikuwa wanasema kwamba takriban mwaka mzima hana goli.
Haya. Kibu Dennis ni mshambuliaji. Ni mshambuliaji?
Si winga mshambuliaji.
Winga mshambuliaji. Winga inategemea sasa. Ila kuna mtu ni mshambuliaji official, yani ni namba 9 official na hata goli hajawahi kufunga.
Amefunga mara mwisho kwenye zile goli Wanasema anamaliza mwaka sasa.
Yuko anazurura tu, yuko tu anazurura. Sasa Kibu
Wanasema siku 366 hivi 65.
kazi ya Kibu ni kufunga bwana, si ni kutafuta magoli. Kazi ya kufunga hapa ni Steven Mukwala wa pamoja na Ateba Cristiano Ronaldo.
Lakini si mlikuwa mnamuita mkandaji?
Aliwakanda kwani uongo? Hajui kwa kuwakanda.
Hakuwa
Kwa hiyo shughuli ya kukanda imeisha kwa Kibu.
Wapi? Imeisha vipi?
sijakaa.
Si akandi tena?
Anaweza asifunge lakini balaa lake unaliona. Ukimuona tu hivi anatisha.
Kwa kukanda amestop sasa hivi.
Sio amestop. Kuna watu
Ndio hata kwenye mechi ile mlokutana hajawakanda.
mechi ile walituloga sana. Walicheza.
Kwa hiyo nyie Kibu sasa hivi hawezi kuwakanda tena.
Sasa tukande sisi au wakanda watu?
Yaani hawezi kuwakandia watu.
Anaweza. Anaweza muda no sawa.
Lakini mwaka umeisha. Subiri mwaka mwingine.
Ndio maana tumesajili namba 9 Mukwala, namba 9 Ateba.
Ateba.
Wale wana namba 9 hao inazurura tu kaka poteza mifuko mundani.
Yupi tena? Mifuko.
Anazurura tu ana goli. Eti anasingizia eti yoni kicheza.
Amefunga kimataifa goli.
Nini? Lipi?
Si amefunga dhidi ya CBE, amefunga dhidi ya Vitaro.
Sasa Sibina ni timu.
Sibini kitu gani?
Si ni kikundi cha wafanyakazi wa benki.
Amefunga dhidi ya Vitaro.
Ni timu. Mje?
Timu ya Burundi.
Mpaka msemaji hajarudi kuomba mpaka leo iko da. Ana
Semaji.
wa Vitalo.
Asante sana Kai.
We njoo, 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 njoo.